Hali ya ugonjwa wa kipindupindu katika mkoa wetu. Ugonjwa wa kipindupindu ulitolewa taarifa kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Dar es Salaam tarehe 15 mwezi Agosti mwaka 2015. Unaweza ukaona sasa hivi tuna muda gani tangu tupate shambulio hili kwa mara ya kwanza. Na ugonjwa huu ulitaarifiwa kwanza katika manispaa ya Kinondoni katika hospitali ya Mwananyamala. Ugonjwa huu uliendelea kutolewa taarifa katika sehemu mbalimbali za mkoa wa Dar es Salaam kadri ulivyokuwa unasambaa katika manispaa zetu zote tatu, kwa maana ya Temeke, Ilala na Kinondoni yenyewe. Tangu kuanza kwa ugonjwa huu hadi kufikia tarehe 11 mwezi wa 11, yaani leo 2015, jumla ya wananchi 4202 walipatikana na dalili za ugonjwa huo, ambapo 1981 walitoka katika manispaa ya Kinondoni, 1554 Ilala na 667 Temeke. Kati yao 4144 wametibiwa na kuondoka na ugonjwa. Wagonjwa 53 ambao ni sawasawa na asilimia 1.2 ya waliothibitika kuwa na ugonjwa huo walipoteza maisha. Kwa Kiswahili kingine walifariki dunia. Aidha, wengi wa wagonjwa hao wamekwishapata matibabu na kuruhusiwa kurudi nyumbani, ambapo hadi tarehe 10 mwezi Novemba 2015, yani mpaka jana, jumla ya wagonjwa wanaoendelea kupatiwa matibabu kwenye vituo vya kutolea huduma ni 42. Naweza nikasema hali si mbaya kama ilivyokuwa mwisho, na ni tofauti na wenzetu wanao eneza kwamba hali mbaya sana Dar es Salaam. Hapana. Kama mtakumbuka wakati ule ile bed state kwa kila siku ilikuwa inakuwa zaidi ya 100 na kitu. Kuna wakati ilifika mpaka 160. Kwa hiyo hali hii unaweza ukakuta ukaona kwamba tunaanza kuwa na improvement, ingawa tunataka kabisa kabisa idadi hii ifutike. Na